Masanja Television, we do gospel.
Bwana mtazamaji wa Masanja TV, nimepata bahati ya kukutana na moja ya mchezaji mkubwa sana hapa nchini Tanzania. Nafasi yake ni golini na kila siku anaposimama golini basi hakuna kinachoharibika. Ni Tanzania One, ni moja kati ya golikipa ambaye hivi sasa anafanya vizuri kwenye timu ya taifa, anaitwa Juma Kaseja. Brother, inakuwaje? Hongera sana kwanza, mafanikio ni makubwa sana kwako, lakini mafanikio kwa timu ya taifa.
Mimi nashukuru kwa hongera ulizonipa, asante pia na hongera na wewe kwa
Nashukuru pia. Na nashukuru kwa sababu unatuwakilisha vizuri. Tokea mwaka 2013 tumekuona tena mwaka 2019, na toka tumeanza kukuona kwenye timu ya taifa, mafanikio ya timu ya taifa yamekuwa makubwa sana. Watu wanazungumza kuhusiana na bahati yako ya wewe kuwepo ndani ya timu ya taifa. Ni kweli kwamba bahati yako imekubeba au imebeba timu ya taifa kufikia pale ambapo ipo?
Mimi nasema Mungu anapoamua jambo lake anaamua. Naamini ni wakati wetu, Mungu ametupa. Tunahitaji kushukuru kwa kile alichotupa Mungu. Kama Watanzania wote, haijalishi ni nani yupo wakati huu, lakini kama Watanzania, mimi nawakilisha Tanzania na nafasi ya Tanzania. Kwa hiyo nadhani wakati wetu Mungu ameamua kutuweka. Kwa hiyo tunatakiwa kwa pamoja tushukuru hicho ambacho Mungu ameamua.
Sawa, KMC ndo timu ambayo unaitumikia kwa hivi sasa hivi. Ilimaliza daraja msimu uliopita ikiwa nafasi ya 4 na sasa hivi ikiwa nafasi ya 13 na bado ligi inaendelea. Unaitazama wapi timu yako ya KMC kama mchezaji mkongwe lakini mchezaji mwenye experience kubwa sana kwenye mpira? Unaitazama wapi timu yako ambayo sasa hivi unaitumikia?
Ligi ni ngumu, lakini ukiangalia mwaka jana na mwaka huu ni ligi ambazo ziko tofauti. Mwaka jana mechi ya 4 tulikuwa tuna pointi 3. Sasa hivi mechi ya 4 tuna pointi 4. Kwa hiyo ina maana tumevuka level kwa mwaka jana, msimu huu tuko juu ya mwaka jana. Tunaendelea kupambana kuhakikisha kila mechi ambazo zinakuja mbele tupate pointi 3 ili tuweze kumaliza katika malengo ambayo tumejiwekea. Ligi ni ngumu kama nilivyokuambia, lakini ndio kwanza bado tuna mechi mbili. Kwa hiyo benchi la ufundi wanaendelea kufanya marekebisho ya mapungufu ya mechi ambazo zilipita ili tuweze kufanya vizuri kwenye mechi zijazo.
Sawa, kesho mna kibarua cha JKT Tanzania mkicheza na nyie. Unaizungumziaje kwanza, unauzungumziaje mchezo wa kesho kwa mazoezi ambayo tayari mmejiandaa nayo na sasa hivi mko kwenye mazoezi timu nzima? Unaizungumziaje mechi ya kesho kama timu?
Mechi itakuwa ni ngumu kwa sababu ukikumbuka last year tulipata pointi 4 kwenye mechi mbili za JKT. Kwa hiyo naamini msimu huu mechi itakuwa ni ngumu kuliko msimu ambao ulioisha, kwa sababu hawezi kuja kukubali kufungwa tena ndani ya msimu huu au kutupa pointi tena ndani ya msimu huu. Lakini wao wana maandalizi yao na sisi tuna maandalizi yetu. Alopangiwa kupata matokeo katika mchezo kesho atapata. Kila mtu anaenda kupambana kupata pointi 3. Kwa hiyo siku ya mwisho tunasema Mungu ndiye mwenye maamuzi yake. Kama tumepangiwa sisi kupata pointi 3 na jitihada ambazo tutazionyesha tutapata. Kama ni wao wamepangiwa na jitihada ambazo watazionyesha watapata wao. Lakini sisi tumejipanga kwenda kupata alama 3 ili kujiweka katika nafasi nzuri kwenye msimamo wa ligi.
Sawa. Mtani wanachokizungumzia ni kuhusiana na zile milioni 10 zako ambazo mkuu wa mkoa alikupongeza nazo kwa jitihada ambazo ulionyesha ukiwepo golini. Watu wanazizungumzia. Imekuwa ni motisha kwako peke yako au imekuwa ni motisha kwa timu nzima?
Unajua kuna vitu vingi vipo ndani ya timu, lakini si kila kitu ambacho kinaweza kikawa nje. Alichaguliwa Juma Kaseja kuwa mchezaji bora wa mechi ile. Kwa hiyo zawadi aliyopewa ni ya Juma Kaseja. Yeye ndio atakuwa na maamuzi sasa ya kuwagawia wachezaji na benchi la ufundi au kutokuwagawia. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vimo ndani ya timu na si kila kitu ambacho kinakuwa ndani ya timu kitoke nje ya timu.
Sawa, hapo ndo
Mimi nadhani kuna vitu vingine vinabaki ndani ya timu.
sasa hapo watu ndo wanauliza, hii Juma Kaseja katika kugawa kwako sasa.
Mimi nadhani kwa sababu hiyo ni haki yangu mimi, kwa hiyo mimi ndo nitaamua nigaweje kwa sababu hakuna mtu ambaye anatakiwa nipangie.
Wewe ndo ulifikiria.
Ile ni zawadi, ni sawa na ningeambiwa nimepewa kiwanja, wangenishauri nikiuze ili niwagawie wenzangu, au nikate vipande vipande niwagawie wenzangu, au labda ningepewa gari wangenishauri vipi liwe la timu. Kwa hiyo ile ni zawadi ambayo alipewa man of the match ambaye ni Juma Kaseja. Kwa hiyo yeye sasa ndiye atakuwa na maamuzi jinsi gani ya kuwagawia au kutokuwagawia. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vimo ndani ya timu na vitabaki kuwa ndani ya timu.
Sawa. Nitajie mchezaji ama golikipa ambaye unamtazama ambaye anachipukia sasa hivi ukiwa kama kaka kwenye game kwa muda mrefu sana, ambaye sasa hivi akisimama golini unasema da, huyu mdogo wangu huyu kweli anafanya vizuri.
Mimi nadhani magolikipa wote ambao wanacheza ni wazuri.
Lakini yupo yule ambaye unamuelewa mwenyewe, nawapenda wanamuziki wote, lakini yupo ambaye yule nikimtazama nasema wao, jamaa anafanya poa.
Mimi nadhani wote wanafanya vizuri kwa sababu wanacheza Premier na wale wa daraja la kwanza Wanafanya mazoezi kwa nguvu, wanataka kutimiza ndoto zao. Kwa hiyo mimi naamini magolikipa wote ni wazuri.
Sawa. Una ndoto zozote labda baadaye kuja kumiliki timu ama kumiliki sehemu ambayo utawafanya kuwa train vijana ambao wanachipukia? Tumemwona hivyo Mapunda anafanya hivyo sasa hivi ni kocha, na wewe ukiwa kama kaka kwenye game kwa muda mrefu una plan
Kwa hiyo mimi siwezi kusema ni nini nimeplan kufanya baada ya mpira. Subiri nikiacha mpira nione Mungu atanielekeza wapi.
na baada ya miaka mingapi hivi labda unaweza ukastaafu ukaamua sasa mpira wewe stop?
Na mimi sijafikiria kuacha mpira.
Si, kwa bado upo sawa.
Na bado nipo.
Kwa vijana waendelee kustruggle.
Mimi nadhani wanatakiwa waendelee kujifundisha kupitia mimi, kwa sababu wao ndio wanatakiwa niombee sana ili mimi niendelee kucheza, kwa sababu wajifunze mengi kupitia mimi.
Masanja Television, we do gospel.